Napenda kuitambulisha kwamba mimi ninaitwa Kenani Abraham Njela Mwasomola, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mchungaji mstaafu. Nimestaafu tarehe 31 Desemba 2020. Nilistaafu nikiwa kiongozi wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, makao makuu yakiwa Mbeya. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulivumilia kanisa kwa kuendelea kutoa muda wa rehema licha ya makemeo na maelekezo ya viongozi mbalimbali wa serikali juu ya viongozi wa kanisa kujitathmini na kuchukua hatua za dhati juu ya tuhuma mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa nyakati tofauti, ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imewaagiza viongozi wa juu wa kanisa nchini Tanzania kushughulikia malalamiko ya ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka, wizi, upendeleo, kukosekana kwa uwazi na kadhalika yaliyowasilishwa serikalini na baadhi ya waumini, jambo ambalo limepuuzwa na kufumbiwa macho bila kuchukua hatua yoyote hadi sasa. Hivi karibuni kule mjini Arusha, serikali kupitia kiongozi wa juu kabisa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, katika hotuba yake makamu wa rais alizitaka taasisi za dini kuchukua hatua stahiki kwa kuyataja maeneo kadhaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, ambao aliwataka viongozi kujitathmini juu ya malalamiko yanayolalamikiwa ndani ya kanisa. Hata hivyo, viongozi walionekana kutokujali na kuendelea na shughuli zao kana kwamba hakuna kilichoongelewa katika hotuba ya makamu wa rais. Kwa sasa kanisa la Waadventista wa Sabato linaonekana wazi kupoteza mwelekeo wake kiimani na maadili. Badala yake kanisa limegeuzwa kuwa taasisi ya kupata kutafuta pesa au sema maokoto kwa kila kiongozi. Hii ni hatari sana, kwani viongozi katika ngazi za chini na vijana ambao ni kizazi cha kesho wanaweza kuiga tabia mbaya za viongozi wao. Hii ni hatari na matokeo yake ni kuwa na kizazi kisichokuwa na uadilifu, hofu ya Mungu pamoja na kutokuitii serikali. Mwanzoni mwa mwaka huu, baada ya kelele nyingi kutoka kila kona ya Tanzania, ilikuja timu ya wakaguzi kutoka makao makuu ya kanisa ambayo yako kule Maryland, United States of America, ambayo inajulikana kama GCAS, wakaguzi wanajulikana kama GCAS, yani General Conference Auditing Services, na kufanya ukaguzi hapa nchini kwa gharama za kanisa kwa takriban miezi miwili, wakifuatilia tuhuma za baadhi ya viongozi. Timu hiyo ilikuwa na wabobezi watatu, mmoja kutoka nchini Marekani na mwingine alitoka Australia, Solomon Islands na Zimbabwe. Baada ya timu hiyo kukamilisha kazi yao na kuondoka nchini, miezi 8 baadaye timu hiyo ya wakaguzi inakuja nchini Tanzania mwezi huu wa 12. Imesheheni taarifa ya kuwasafisha viongozi hao bila hata ya nakala ya taarifa hiyo kuifikisha serikalini, mahali ambapo tuhuma dhidi ya viongozi hao zilianzia kwa mara ya kwanza. Tuhuma za viongozi hao zilianzia serikalini kwa mara ya kwanza, lakini serikali haijapewa taarifa yoyote, si kama wataipa. Taarifa inayokusudiwa kuwasilishwa na wakaguzi hawa wa kutoka makao makuu ya kanisa kule Marekani katika mkutano mwishoni mwa mwezi huu unaohusisha Union ya Kaskazini na Union ya Kusini. Union ya Kaskazini makao yake makuu yako Njiro kule Arusha, na ya Kusini yako Mbweni hapa Dar es Salaam. Nasema ambao haujawahi kufanyika tangu kanisa kuanzishwa nchini Tanzania.
Huko Dodoma ndiko mkutano utafanyikiwa. Hakutakuwa na faida yoyote, huo mkutano hautakuwa na faida yoyote, kwani taarifa hiyo ina lengo moja kubwa la kuwasafisha watuhumiwa. Ndio lengo kubwa hilo. Swali kubwa, kwa nini katika barua ya kuwatambulisha wakaguzi kwa waumini iliwataja kwa majina yao zaidi ya watuhumiwa 27, na hii iliandikwa barua kutoka makao makuu ya kanisa ya ulimwengu? Watu 27 walitajwa pamoja na taasisi za kanisa katika Unioni ya Kusini mwa Tanzania na Kaskazini mwa Tanzania, ikiwa imebainishwa pamoja na maeneo yatakayohusika katika ukaguzi huo. Baada ya kufanyia kazi tuhuma hizo katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, kukutana na baadhi ya watu mbalimbali kwa takriban miezi miwili, iweje wakaguzi hao kuja na taarifa ya kuwasafisha pekee hao au watu hao? Kwani taarifa hii haipelekwi serikalini, mahali ambapo tuhuma hizi zilianzia? Badala yake taarifa hii inatarajiwa kuwasilishwa na kusomwa kwa wale wote wanaoguswa katika tuhuma hizo. Hapo tunategemea nini? Kwa sababu taarifa hii inakwenda kusoma mbele ya wengi wanaoguswa na tuhuma hizi. Sasa tutegemee nini katika taarifa hiyo? Kwa kifupi, taarifa hii iliyotengenezwa na wanaojiita wabobezi wa ukaguzi kutoka makao makuu ya kanisa kule Marekani inakosa uhalali kwa kutokuwasilisha kwa walalamikaji na kuipiga chenga serikali. Kupitia malalamiko haya, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wote, tunamuomba Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake sikivu, kupitia mamlaka yake uanzishwe ukaguzi huru utakaobaini ukweli na hatua dhidi ya wahalifu wote ichukuliwe. Forensic auditing ifanyike na sio wajifanyie wao. Serikali ifanye uchunguzi wako kwa vyombo vyake kwa undani kabisa, ni nini kinaendelea katika swala zima la matumizi mabaya ya fedha na mengineyo ndani ya kanisa. Ifanyike hiyo. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, tunakuomba sana. Lakini kama ilivyo kawaida mahali popote duniani, kukitokea tuhuma nzito kama hizi kwa taasisi yoyote, uchunguzi unapoanzishwa ni lazima wale wote waliotajwa katika tuhuma hizo watoke katika ofisi ili uchunguzi utakaofanyika uweze kuwa huru na wa haki. Wapishe ofisini wote 27 na wengine ambao watakaojitokeza, maana orodha hii haina kikomo chake, ni wengi, inakwenda mpaka huko chini. Kuna mimi nikiwa mchungaji mfanya kazi katika kanisa hili miaka 42, ninajua kinachoendelea chini kabisa, najua na kwa juu nako najua kinachoendelea. Kwa hiyo wote wanaohusika wapishe mara moja katika ofisi ili uchunguzi unapoanza ufanywe kwa haki tena kwa uhuru. Tashukuru Mheshimiwa Rais, najua ni msikivu sana na serikali yako ni sikivu sana, na hili jambo naamini kabisa kwa mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia katika nchi hii ya Tanzania, ninaamini ukilifanyia kazi, mtafaruku uliomo ndani ya kanisa la Wasabato utatoweka kwa sehemu kubwa sana, na si kwa kanisa la Wasabato tu, kwa sababu sadaka zinazotolewa hazitolewi na Wasabato tu. Kuna wengi wanakuja kwenye nyumba za ibada siku ya Sabato wanatoa sadaka zao. Sasa inavunja moyo, inakasha tamaa na inaweza kuleta hata kuondoa hata usalama kabisa, wakati watu wachache kwa mapenzi yao wenyewe wanachukua hizo fedha kwenda kutumia matumizi yao binafsi. Sasa hao watu wengine nao wanje nao wanaumizwa. Mheshimiwa, tunajua kabisa hayati Magufuli alitoa sadaka yake milioni 5 pale Magomeni kwa ujenzi wa kanisa na mifuko 400 ya simenti. Je, angelikuwepo akisikia namna hii mambo kama haya, si atasikia? Na hili limechukua muda mrefu. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana unapoenda kumtumikia katika serikali ya Jamhuri ya Tanzania na kupatia hekima na moyo mkuu na